Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arsh wa kharru falamma dakhalu 'ala Yusuf awa ilayhi abawayhi wa qala udkhulu misra in sha'a Allahu aminin. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arsh wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Quran. Tutarudi nyuma kidogo, tutaanzia aya ya 87 aliposema Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam kuwaambia wanawe, ya baniya, enyi wanangu, idhhabu, nendeni, fatahassasu min Yusuf wa akhihi, mkapeleleze kuhusu Yusuf na ndugu yake. Wala tayasu min rauhillah, na wala msikate tamaa ya Allah. Min rauhillah, na wala msikate tamaa na rehma ya Allah. Innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, kwa hakika hali washani hawakati tamaa na rehma za Allah isipokuwa watu makafiri. Msikate tamaa na rehma ya Allah, kwa hakika hali washani hakati tamaa na rehma ya Allah isipokuwa watu makafiri. Falamma dakhalu alayhi, walipoingia kwake, pindi walipoingia kwake hao ndugu zake Yusuf, qalu, wakasema, ya ayuha alazizu massana wa ahlana ad-durr, ewe mheshimiwa, imetupata sisi na jamaa zetu njaa. Tulitoa maelezo kuhusiana na masala haya katika darasa ya jana. Wajina bibidha'atin muzjah, na tumekuja na bidhaa mbovu isiyo na thamani. Faawfi lana alkail, basi tutimizie kipimo. Faawfi lana, basi tutimizie sisi alkail, kipimo, tufanyie kwa ukamilifu na utimilifu. Watasaddaq alaina, na utupe sadaka. Baadhi ya mufassirin wanasema kwa kumwachia ndugu yetu, mwache huru. Inna Allaha yajzi almutasaddiqin, hakika Allah huwalipa wema wenye kutoa sadaka. Qal, akasema Yusuf, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, hivi mnayajua mliomfanyia Yusuf na ndugu yake kipindi mlipokuwa wajinga? Yani idh antum hina antum jahilun, wakati mlipokuwa wajinga. Qalu, wakasema, a innaka la anta Yusuf, hivi kwani hivi wewe ndiye Yusuf? Qala ana Yusuf, akasema mimi ni Yusuf. Wa hadha akhi, na huyu ni ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina, ametuneemesha Allah juu yetu. Innahu, hakika hali wa shani, hakika mambo yalivyo, man yattaqi, yeyote atakayemcha Allah, wa yasbir, na akasubiri, yeyote atakayemcha Allah na yeyote atakayesubiri atalipwa wema. Ndio jawabu ya sharti, kwa sababu fa inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, ta'lil, jumla ta'liliya, kwa sababu Allah hayapotezi bure malipo ya wenye kufanya wema. Ujira wa wenye kufanya wema haupotei bure. Fa inna Allah, kwa sababu hakika Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, haupotezi ujira wa wenye kufanya wema, almuhsinin. Qalu, wakasema ndugu za Yusuf, tallahi, tunaapa kwa Allah, katika hurufu za qasam, alba'u wat-ta'u wa alwawu walba'u wat-ta. Qalu tallahi, wakasema tunaapa kwa Allah, laqad atharaka Allahu alaina, kwa hakika amekufadhilisha Allah juu yetu. Wa in kunna la khati'in, in hapo ni mukhaffafatun min athqila wasmuha dhamiru ash-shani mahdhuf taqdiruhu Hu innahu, na tufanya tuseme ni dhamiru shani mukhaffafatu min athqila kwa sababu ya lamu. Lamu ni alfariqa, alfariqa baina inna almukhaffafa wa inna annafiya. Kwa in kunna la khati'in, na kwa hakika sisi tulikuwa ni wenye makosa, tulikosea sisi. Allah amekufadhilisha wewe, amekupa utukufu na daraja za juu, ukatuzidi sisi pamoja na wingi wetu. Na huko zamani tulisema wa nahnu usba, tukaona wingi wetu ndio bora. Qal, akasema Yusuf, la tathriba alaykum alyawm, hapana lawama yoyote juu yenu hii leo. Hakuna lawama, hakuna wakati wa kulaumiana, la itaba wala laum, hakuna kulaumiana. Maadamu mlikosa na mnakiri mmekosa na mmenitendea ubaya, basi la tathriba alaykum alyawm, hakuna lawama au hapana lawama yoyote juu yenu hii leo. Yaghfiru Allahu lakum, atawasamehe Allah nyinyi. Yaghfiru Allahu lakum, atawasamehe Allah nyinyi, au atawasameheni Allah. Yote ni sawa, ni Kiswahili hicho. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Allah ni mwenye kurehemu kuliko wenye kurehemu, kwa sababu wako wenye kurehemu pia katika ulimwengu, kama ilivyokuja katika hadithi, arrahimun yarhamuhumur rahman, wenye kurehemu, wenye kuhurumia, atawahurumia wao Allah mwingi wa rehema. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini, atawahurumieni Allah aliyeko juu. Kwa hiyo wanadamu na viumbe vingine wanahurumiana baina yao. Mathala almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, mfano wa Waislamu waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao. Kwa hiyo kuhurumiana kwa viumbe kupo, lakini pamoja na kuhurumiana kwao si chochote kwenye rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoeleza. Allah subhanahu katika rehema zake ametoa moja katika 100 akaiweka baina ya viumbe na 99 zimebaki kwake. Ndio pale ikawa mama aweze kumrehemu, kumhurumia mwanawe, na ngamia anaweza kunyanyua kwato yake asimkanyage mwanawe, kuku akawa anaweza kufunika mbawa zake kwa mtoto wake kumuhami na baridi na vitu vingine. Ile ni rahma ameweka Allah baina ya viumbe. Lakini rehema zote za viumbe ukizikusanya kwa pamoja, huruma zao si chochote katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni arhamur rahimin, ni mwenye kurehemu kuliko mwenye kurehemu wote. Kisha akawaambia Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, bila shaka baada ya kuulizia habari za baba yake na shauku aliyokuwa nayo kwa baba yake, wakamweleza, maana hapa na taarifa kamili ya kuwa baba yake sasa amepofuka macho, ibyaddat ainahu, baada ya kuwa ameshamkosa mwanawe Yusuf kwa miaka mingi, kisha akamkosa mtoto wake mwingine Binyamin kwa kuzuiliwa huko na kufanywa utumwa kwa sababu ya tuhuma ya wizi, kwa sababu ni kaidi ameifanya Yusuf. Kadhalika mwanawe mwingine ambaye mufassirun wanamtaja kuwa ni Reuben, na alibaki katika nchi ya Misri kwa kula kiapo, falan abraha al-ardha hatta ya'dhana li abi au yahkum Allahu li. Baada ya kupata taarifa kwamba Nabiullahi Yaqub amepofuka macho, Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam akawaambia ndugu zake, idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanzu yangu hii. Idhhabu biqamisi hadha, nendeni na kanzu yangu hii. Faalquhu ala wajhi abi, mkifika itupeni kwenye uso wa baba yangu. Yati basira, yati basira. Hapo yati imekuwa ni majzum kwa sababu ni jawabu ya talab, sio ambayo ni amr. Idhhabu au alquhu, sio alquhu, itupeni ala wajhi abi, kwenye uso wa baba yangu. Yati kwa ni majzum bihadfi harfi al-illa, kujazimishwa kuondoshwa harfu ya illa, asili yake ilikuwa yati kwa ya mwisho, na kasra ni alama ya kuonyesha kwamba kuna ya mwisho. Yati basira, yati basira, atakuwa ni mwenye kuona. Watuni bi ahlikum ajma'in, na mnijie au nijieni, pia unaweza kusema nileteeni na nileteeni ahli zenu wote. Kiswahili chochote kitafaa, kusema nijieni, kipo Kiswahili hicho, nijieni, tuambie nijie na kalamu itafaa, niletee ndio sawa sawa, sio nijie.
Wa'tuni bi ahlikum ajma'in, na nileteeni ahli zenu wote wote, mje nao, asibaki mtu. Kwa hiyo watoto wa Nabii Yaqub na watoto wa watoto wake, yani wajukuu na wengineo katika ahli zenu, mje nao. Kuna kauli nyingi za mufasirina kuhusu idadi ya watu hawa walikuwa kwa ngapi, lakini hiyo laisa bishughuli na shaghil, hilo sio jambo la kutushughulisha sisi kwamba walikuwa kwa ngapi, 100, 200. Lakini familia yote ya Yaqub ilitoka katika ardhi, katika baadhi ya Filistini ikaelekea Misri, na huu ndio mwanzo wa kutoka Banu Israili katika ardhi ya Filistini na kuhama nchi yao na kuelekea Misri. Walikwenda kwa wito na mwaliko maalum wa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa Bani Israili wakatoka katika ardhi yao, ardhi ya Filistini, Sham, wakahama familia yote akiwemo Israili mwenyewe. Israili ni nani? Yaqub, na watoto wake ndio Banu Israil, watoto wa Israili, na kizazi au vizazi vilivyozalikana na wao 12 naqiba, ile wale asbab, mafuko yale 12 katika Bani Israili. Walamma fasalat al-'ir, tutameeleza inshallah tutakuja kwenye ikhtisari ya sura hii. Walamma fasalat al-'ir, na pindi ulipoondoka msafara wa ndugu za Yusuf. Qala abuhu, akasema baba yao, inni la ajidu riha Yusuf, inni la ajidu riha Yusufa, hakika mimi ninaipata harufu ya Yusuf. Laula an tufannidun, lau si nyinyi kunitia kwenye upumbavu. Laula tusafihuni, ndio maana yake, lau msingenifanya mimi ni mpumbavu, mtaona labda kama mimi ni mpumbavu hivi, lakini mimi nikikaa nasikia harufu ya Nabii Yusuf. Walamma fasalat al-'ir, na pindi ulipoondoka msafara wa ndugu zake Yusuf. Qala abuhum, akasema baba yao Nabiullah Yaqub, inni la ajidu riha Yusuf, hakika mimi ninaipata harufu ya Yusuf. Laula an tufannidun, lau si nyinyi kunitia kwenye upumbavu. Hapo laula an tufanniduni ndio asili yake. Qalu, wakasema wale wanaye waliokuwepo, tallahi, tunaapa kwa Allah, lakini wanasema hivyo kwa mshangao, wanashangaa. Tallahi innaka, hakika wewe, la fi dalalika alqadim, bali bado ungali katika makosa yako ya zamani. Adhalal kwa maana ya makosa, kwamba unakosea bado na fikra zako zile zile za kimakosa kwamba Yusuf bado yupo. Yusuf hayuko, maana mpaka wale watoto wadogo kwenye familia sasa, wajukuu na wao pia wafahamu kwamba Yusuf hayupo tena, ameshakufa. Kwa fikra za kwamba Yusuf yupo ni makosa. Kwa wakamwambia innaka la fi dalalika alqadim, hakika wewe ungali katika makosa yako ya zamani, bado uko katika makosa yako ya zamani, fikra yako ya makosa. Falamma an jaa albashiru, na pindi alipokuja mletaji habari njema, mleta habari za furaha, albashir, au unaweza kusema pindi alipokuja mbashiri, yule aliyeleta habari za kufurahisha. Alqahu, aliitupa hiyo kanzu, ala wajhihi, juu ya uso wake Nabiullah Yaqub, fartadda basira, akarejea hali ya kuwa ni mwenye kuona. Fartadda basira, kwa itakuwa basira ni hali ya alfa'il. Fartadda basira, ay fartadda Yaqub basira, akarejea Nabiullah Yaqub alayhi salatu wassalam hali ya kuwa ni mwenye kuona. Qal, akasema sasa, alam aqul lakum, je, sikuwaambieni, inni, kwamba mimi, a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ninajua zaidi kutoka kwa Allah yale msiyoyajua. Sikuwaambia kwamba mimi najua zaidi kwa Allah kuliko nyinyi? Akawa kama anawatayariza hivi, nyinyi mnanilaumu tu kwamba mimi kadha kadha wa kadha, lakini sikuwaambia. Alam aqul lakum, hivi sikuwaambia? Je, sikuwaambia anni au inni, kwamba mimi a'lamu min Allahi, ninajua zaidi kutoka kwa Allah, ma la ta'lamun, yale msiyojua. Kwa maana mimi niliwaambia hivyo. Qalu ya abana, akasema ewe baba yetu, kwa sababu hao walikuwa nyumbani hawakujua kwamba wenzao washabainikiwa kwamba yule ni Yusuf.
Bado walikuwa na fikra za hawa walio, yani fikra zao zile zile za zamani walizomezeshwa na hawa wenzao waliokwenda safari, kwamba Yusuf alishauawa, aliliwa na mbwa mwitu. Sasa wenzao tayari habari za yakini zimewafikia. Kwa hiyo hawa nao walipokuja sasa, baada ya kutokea haya yaliyotokea, qalu, wakasema, ya abana, ewe baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tuombee sisi msamaha kwa dhambi zetu. Istaghfir lana dhunubana, tuombee sisi msamaha kwa dhambi zetu. Inna kunna khatiin, hakika sisi tulikuwa ni wenye makosa. Inna kunna khatiin, hakika sisi tulikuwa ni wenye makosa. Qal, akasema Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam, baada ya watoto wake kumwomba awaombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Nabiullahi Yaqub, saufa astaghfiru lakum rabbi, basi punde nitakuombeeni msamaha nyinyi kwa Mola wangu. Saufa astaghfiru lakum rabbi, punde nitakuombeeni msamaha nyinyi kwa Mola wangu. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi, na walipoingia kwa Yusuf, pindi walipoingia kwa Yusuf aliwakumbatia Yusuf wazazi wake. Waqala, na akasema, udkhulu misra insha Allahu aminin, ingieni Misri akitaka Allah hali ya kuwa ni wenye amani. Udkhulu misra, ingieni Misri insha Allahu aminin, akitaka Allah hali ya kuwa nyinyi ni wenye amani. Ingieni kwa salama, kwa maana karibuni sana, mmefika mahali pa amani, muishi kwa salama. Kwa Yusuf alayhi salatu wassalam akawa amewakaribisha wazazi wake, wa rafaa abawaihi, na akawainua wazazi wake. Baba yake ni Sayyidina Yaqub, lakini mama yake ni nani? Alikwenda Misri. Baadhi ya mufassirin wanasema ni Rahil ambaye ndiye mama yake wa hakika, lakini ukiangalia katika Taurati kama katika Sifru Takwin, yani Mwanzo, kuna kitabu cha Mwanzo kwenye Taurati, sio? Ukisoma kwenye Mwanzo unaeleza ya kwamba mama yake Yusuf alayhi salatu wassalam alifariki na Yusuf akiwa na miaka 10. Lakini sisi tutegemee habari za ahli kitab. Kuna mambo mengi ya kimakosa yametajwa kule na kisa kinatajwa kimada zaidi kuliko kuwa cha kiroho, na wengi katika baadhi ya wenye kufasiri hutegemea katika maandiko yale, sisi hatuwezi kutegemea kule. Kwa hiyo wanasema kwamba Rahil ambaye ndiye mama Yusuf alifariki, kwa hiyo huyu si mama yake mzazi, ni khalati yake. Ala kulli hal, sheria imetaja au Qur'an imetaja kuwa ni mama yake, hata kama si nas kusema lakini warafaa abawaihi ala al-arshi, akawatukuza akawainua wazazi wake kwenye kiti cha kifalme. Wa kharru lahu sujada, na wakaporomoka kwake yeye hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Wa kharru, wote wakaporomoka, lahu, kwa ajili yake yeye, sujada, hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Yalikuwa ni maamkizi ya wakati huo, yalikuwa ni maamkizi kwa wakati huo, watu wakisujudu baadhi yao kwa baadhi nyingine. Wa kharru lahu sujada, na wakaporomoka kwa ajili yake yeye hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Waqala, na akasema Yusuf alayhi salatu wassalam, ya abat, ewe baba yangu, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu ya hapo kabla. Siku za nyuma niliota mimi, nilikwambia wama raaituhum li sajidin, au ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe baba yangu mimi nimeota, hakika mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi, nimewaona wao. Kwa sababu anasema raaituhu, kwa kusema raaituha, alafu akasema li sajidin kwa sifa ya mudhakkar ambayo ni aqil. Ahlul ilmi wapo wanaeleza kwamba amesema raaituhu kwa kutumia dhamiri ya uqala na kusema raaituha, alafu akasema li sajidin, akatumia dhamiri, akatumia jamu mudhakkar salim. Wanasema pale kwa sababu vile alivyoviona hizo nyota na mwezi, jua na mwezi vikifanya vitendo vya watu uqala, kwa sababu kusujudu Kwa hakika hasa ni sifa ya uqala, almalaika, kadhalika albashar, kadhalika aljin, majini na watu na malaika ambao Allah tabaraka wa taala amewapa akili. Hii ni moja katika sifa zao, kuporomoka kusujudu. Kwa pale walipofanya kitendo cha uqala, ikanasibu wao kupewa dhamiri ya aluqala. Hii ni moja katika tawjihat wanazozitaja wanawachuoni katika kuletwa dhamiri hii raaituhum li sajidin. Kwa hiyo anasema wa qad ja'alaha rabbi haqqan, ameifanya Mola wangu kuwa ni kweli. Ile ndoto tafsiri yake imekuja leo, tawili yake imekuja leo na imekuwa ni kweli. Waqad ahsana bi, na hakika amenifanyia mimi wema. Waqad ahsana bi, na kwa hakika amenifanyia wema mimi. Idh akhrajani min as-sijni, pale aliponitoa gerezani. Nikaa gerezani muda mrefu, lakini alinitoa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni ihsani. Wajaa bikum min albadwi, na akakuleteni nyinyi kutoka jangwani, huko maporini, huko majangwani, kawatoeni huko akawaleta hapa. Hii ni ihsani pia vile vile. Wajaa bikum min albadwi, na akakuleteni nyinyi kutoka jangwani. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuchochea shetani baina yangu na baina ya ndugu zangu. Shetani alifanya uchochezi baina yetu, akawatia maneno, akawatia chuki, wakanifanyia walionifanyia. Ni shetani. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Mola wangu ni mpole kwa analolitaka. Neno latifu linatumika kwa maana ya mtambuzi wa habari za ndani, lakini Allah, hakika Mola wangu ni mpole kwa analolitaka. Innahu huwa alalimu alhakim, hakika yeye ni mjuzi mno mwenye hikma. Tutaishia hapa katika aya 100, na insha Allah darasa itakayofuatia tutamalizia, tutaanzia kwenye aya hii mpaka aya 111 ambayo itakuwa mwisho wa sura Yusuf. Na baada ya hapo biidhnillahi alkarim tutaleta ikhtisari wa darasa yote, alafu mimi nitataja faida kama 100, tutazipitia zile fawaid, alafu mimi nitataja 100 nyingine. Sawa? Faida 100 zinazopatikana katika darasa hili nitawatajia biidhnillahi alkarim, ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu nyinyi mtataja nyingine zilizobaki 100, tupate faida 200. Kwa hiyo tadabbaru, someni aya hizi kwa kuzingatia, na sura hii someni kwa mazingatio. Tumesema ina faida zaidi ya 1000 wa naif, 1000 wa naif, ina zaidi ya faida 1000 na ziada. Sasa sisi tutakwenda kwa uchache, kwa kadiri ya ufahamu wetu, umefahamu? Kwa vile maelezo tuliyatoa kidogo na ikhtisari tutakayoifanya, tutafanya majumuisho ikhtisari na kisa chote kwa ujumla na hali halisi ilivyokuwa, alafu tutaja faida kiasi cha 100. Hata kama tutamtumia darasa tatu ngapi kwa ajili ya jambo hilo, la basi. Alafu itakuwa zamu yenu sasa, kwa msikimbie. Taja faida ya nyinyi 100. Inawezekana, inawezekana. Na usikisema hivi ikawa haiwezekani. Na darasa nyingine watu ukienda wenyewe utakae tuwasikilize siku njema zake, hakuna masala ya kuulizana. Shauri za watu wanakimbia kwenye darasa, watu hawataki kuulizwa. Sasa mnasema hamtaki kuulizwa. Inawezekana kuleta faida 100. Eh? Mwanzo nyinyi, mimi nataka niwafungulie mlango. Faida ziko 1000 na zaidi. Sasa mimi nikitaja 100, zimebaki 900 na ziada. Nyinyi kaeni kila mmoja akaya ataandika vivyo hivyo. Hapa kuna hili, hapa kuna hili, hapa kuna hili. Pengine aya moja iko na faida zaidi ya 20. Swali kwa pembeni. Haya, hili ni swala la darsa ya tafsiri ya Qur'an, na inshallah majlisi ya kesho itakuwa ni majlisi ya mwisho ya tarjama na maelezo kwa ufupi. Tutakuwa tumemaliza sura hii biidhnillah alkarim. Ama kuhusiana na darsa ya baada dhuhuri, kama nilivyowaambia kwamba tulijaribu kufanya ardhi kwa akhi kwa faida, lakini naona pengine imebana na mambo. Kwa tutasoma kitabu Ar-Ra'iyah fi Sunna. Kitabu Ar-Ra'iyah fi Sunna kipo katika ile al-Mutun ad-Dalili. Kuna raia pale, kuna beti kama 44. Kwa siku zilizobaki tukisoma beti 5 kwa siku ni kiasi cha siku 11, na mara nyingine tutasoma zaidi ya beti 5. Raia ya al-Imam Abu al-Qasim Ali bin Sa'd bin Ali az-Zanjani, raia maarufu. Ar-Raiya fi Sunna Abu al-Qasim Sa'd bin Ali ibn Muhammad bin Hussein az-Zanjani, imamu maarufu ash-Shafi'i, Madhhaba, alifariki mwaka 471 Hijiria. Kwa tutasoma kitabu hiki. Kwa hiyo kabla ya kuanza darsa na kabla ya kuingia darsa, pitieni hizo abiyati kwanza, msome vizuri. Hata ambaye tumwambia asome basi asome huko babaika, asome huko anahusiana na anachokisoma. Wazi? Hiyo ni darasa baada. Hiyo hapa kuna swali lakini nje kidogo ya darasa, tunaomba kuuliza ni ipi hukumu ya mama mlezi, mama makambo, baada ya kuwa ameachwa amepewa talaka na baba yangu mzazi. Je, udugu baina yangu na huyu mama unakufa au unaendelea kuwepo? Ni ipi hukumu yake? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila, wala msiwaoe wale walioolewa na baba zenu katika wanawake, kwa sababu wale ni mama zenu. Ikiwa baba atamuoa mke fulani, basi fahamu kwamba huyo ni mama yako. Kwa hiyo kwa mtoto yule ni maharimu yake tayari, na ni haramu kwake yeye kumuoa milele, si kwa muda kwamba mpaka mwaka fulani, la, milele itakuwa ni haramu, na yule ni mama yake, kwa inahesabika ni katika maharimu zake. Haitafaa kwake yeye kumuoa, ni mmoja amezaa naye au hakuzaa naye, yule ni mama. Kadhalika semaje ili hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu al-akh wa banatu al-ukht. Pale hakutaja, lakini haya kwa kabla yake umetajwa, ndio maana ikatimia idadi ya wale waharamishwa. Miongoni mwa hao ni yule aliyeolewa na baba. Je, aliolewa na kaka? Haingii. Je, aliolewa na babu? Kiislamu babu naye ni baba. Kwa wote wanakuwa ni katika maharimu. Mama aliolewa na kaka huyo tabaki kwa ni shemeji, akiachana kaka yako yaweza kumuoa. Wallahu ta'ala a'lam. Kadhalika aliolewa na mjomba, akimwacha unaweza kumuoa. Sawa? Sio darasa yetu, tusije maswali tena katika upande huu. Hatuko kwenye darasa yetu, tuko kwenye sura Yusuf. Kuna swali lolote? Wallahu ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.